Ni asubuhi na mapema, chuo cha uhasibu kampasi ya Singida, wanafunzi pamoja na walimu wa chuo hicho walianza safari ya kuelekea mkoani Manyara wilayani Hanang kwa ajili ya kwenda kutoa mchango kwa waathirika wa maporomoko ya tope yaliyoambatana na mawe yaliyotokea mnamo Disemba 3 mwaka huu. Walipowasili katika eneo hilo, mhadhiri wa chuo ndugu David Msokwa alizungumza na mkuu wa wilaya ya Hanang na kueleza namna walivyoguswa na maafa hayo na kupelekea kufikisha mchango wao.
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi ni Taasisi ya Uhasibu Tanzania, tumekuja kukupa pole kwa ajili ya janga lilokukumba tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023. Tumeona ni vyema tuambatane na serikali ya wanafunzi TIASO, wakiongozwa na rais wao Mr. Godfrey, lakini pia tuko na mshauri wa wanafunzi ambaye amemwakilisha mshauri wa wanafunzi anaitwa Madam Asia. Tuko pia na Mr. Magere upande wa staff. Tumeona ni vyema tuunge mkono juhudi za serikali kuanzia ngazi ya mkoa, lakini pia juhudi za mashirika mbalimbali na taasisi kama walivyokuja kushika mkono kupitia Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 10 mwezi huu wa 12. Lakini tukaona na sisi japo pia taasisi imechangia kupitia mashirika, tukaona ni vyema pia kama campus ya Singida kimwakilisha mkuu wa campus Dr. James Mrema ambaye amepata udhuru kidogo, angekuwa nasi leo hii. Tukaona tuje angalau tukupe pole kwa hiki kidogo ambacho unakiona hapa mbele yetu. Tuna nguo, tuna viatu, tuna vyakula, unga na vitu mbalimbali, kwa kusema pole sana kwa janga lilokukumba. Pole.
Asante sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Hanang Mheshimiwa Janeth Mayanja alitoa shukrani kwa wanafunzi na walimu kwa kuweza kufika na kuwasilisha mchango huo.
Kwa niaba ya serikali nawashukuru sana uongozi wa Chuo cha Uhasibu tawi la Singida pamoja na serikali ya wanafunzi ya chuo hicho kwa kuja hapa leo Katesh kuleta misaada mbalimbali kwa ajili ya waathirika waliokumbwa na mafuriko. Hapa tumepokea madaftari, tumepokea viatu, tumepokea nguo na mahitaji mbalimbali kwa ajili ya waathirika wa mafuriko. Kama mlivyosema, ni kweli tarehe 3 tulipata changamoto ya kupata mafuriko ya tope na mvua kutoka ambayo yaliyotokana na mvua, lakini pia na kutokana na maporomoko ya mlima Hanang', na serikali imechukua hatua kadhaa. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais wakati janga hili linatokea alikuwa nje ya nchi, lakini aliahirisha safari akarudi nyumbani, akaja kuhakikisha kwamba wananchi wa Hanang' waliopata mafuriko wanapata mahitaji ya msingi, wanapata madawa, wanapata chakula, lakini pia wanapata na huduma za malazi. Na toka tarehe hiyo serikali ya awamu ya 6 imechukua hatua kadhaa na kuifanya Hanang' ilivyo leo. Leo ukipita huko mitaani unaweza usielewe kilichotokea, lakini zile picha ambazo mlikuwa mnaziona ndio uhalisia. Lakini mabadiliko haya kwa sababu serikali ya awamu ya 6 imechukua hatua kadhaa katika kuhakikisha wananchi waliopata mafuriko wanakuwa salama, miundombinu ya barabara inaanza kurejeshwa katika hali yake, na miundombinu ya maji inaanza kutengenezwa na kuweka katika hali ambayo ya upatikanaji wa maji na miundombinu mingine. Kwa hiyo nyinyi Chuo cha Uhasibu Singida mlichokifanya leo mmekuja kuiunga mkono serikali. Kwanza tujipigie makofi. Na huu ni uzalendo wa hali ya juu. Kama mnavyojua sisi wa Tanzania, katika Mungu alichotujalia, ametujalia moyo wa huruma na upendo wa kupendana sisi kwa sisi. Ndio maana mnavyoona toka hapa mmefika ni kuna makundi ya watu wanaokuja na kuondoka. Nichukue nafasi hii kuwaomba pia, kwa sababu nyinyi mko kwenye kundi la ukuaji, tuendelee kuijenga nchi yetu, kuwa na uzalendo, kuwa na mshikamano. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Na hiki mlichokionyesha leo kiweze kuwa pia muendelee kukienzi, sio kwa ajili ya watu wa Hanang' tu, lakini pale panapotokea changamoto katika maeneo mengine. Na wahakikishia vifaa hivi mlivyovileta leo vitapokelewa, vitaingizwa store, vitatunzwa na vitasambazwa kupelekwa Kwa waathirika waliokumbwa na mafuriko. Na vifaa hivi vitafika kama mlivyotarajia. Serikali imeweka utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba kila kimoja kinamfikia mlengwa. Sina neno zuri sana la kusema nikiangalia idadi yenu hapa, lakini tu mjue kwa niaba ya serikali tunawashukuruni sana kwa upendo wenu, kwa uzalendo wenu na kwa kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita. Na nawaombea mtakavyorudi kutoka hapa kurudi Singida mfike salama. Na uzuri Hanang' na Singida sisi ni majirani, sisi ni ndugu. Lakini muda wenu mlioutumia na vikao mlivyokaa katika kuratibu, vyote hivyo viwe ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu aweze kuipokea kwa tendo hili kubwa mlilofanya la kujitolea kuwasaidia watu ambao wamekumbwa na mafuriko. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na kwa kuwa mmekuja wengi, nyinyi ni wanafunzi, ni vizuri mkasogea eneo moja hapo, eneo la jirani, mkaone pia mfano wa maeneo yaliyokumbwa na hiyo changamoto.
Kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania tumekuja huko Katesh Manyara kwa ajili ya kutoa mkono wa pole, faraja na kuanzia kupata majanga. Sote tunafahamu kwamba majanga ni kitu ambacho kwamba kinatokea kwamba mtu anakuwa hana maandalizi. Kwa kuwa sasa sisi kutokana kwa ukubwa wa taasisi yetu tumeona Taasisi ya Uhasibu Tanzania tawi la Singida tuje kuwafariji, kutoa mkono wa pole kwa wenzetu ambao na matatizo haya. Kwa ukubwa ukienda sehemu ambazo kwamba kwa watu wapata majanga walioathirika, kwa kweli tatizo lilikuwa ni kubwa sana, na tumeona na juhudi za serikali za awamu ya sita zikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumeziona, naona kwamba sasa hivi mji unarudi katika hali ya kawaida, lakini kwa hapo awali athari ilikuwa ni kubwa sana. Lakini nipende kupongeza uongozi wa serikali kwa hii ya awamu ya sita, lakini vile vile juhudi kubwa zilizofanywa na serikali ya mkoa na vile vile wawakilishi wa wilaya na watendaji kwa ujumla wote wameshiriki kwa wakati kwa ukubwa sana kukabiliana na majanga mpaka sasa tunaona kama inarudi katika hali yake ya kawaida. Kiukweli sisi kama Taasisi ya Uhasibu Tanzania tumefarijika sana na tunatoa mkono wa pole pole sana kwa wenzetu ambao kwamba mpata na majanga haya. Sisi hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawasimamia. Poleni sana majeruhi wote. Karibuni Singida, Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Tunasema TIA, elimu kwa ufanisi.
Mtazamaji, hii ni moja ya hatua ya kutiana moyo. Tuendelee kutoa ushirikiano ili kuwasaidia ndugu zetu.